Wrestle with an alligator. I don't.
He promised to show that he was the old Manny Pacquiao and that there's no reason to suggest his career is over.
Eight-time world champion, Manny Pacman Pacquiao!
He is one of those fighters who transcended boxing.
Inatolewa mifano ambayo sio bora, kwa maana mtu yoyote akikaa huko. Juzi nafikiri tulikuwa na kikao cha wenye viti wa shule za msingi. Shule ya Ujiji ni moja katika shule zilizotolewa mifano mibaya, lakini wakaelezwa hapo mwanzo ilikuwa ni shule bora, lakini sasa hivi ni shule ambayo kwa ile mifano mibaya inatolewa shule ya Ujiji. Pamoja hajafikia wa mwisho kupata kinyago kama walivyopata shule ya Kibirizi, lakini na sisi inawezekana siku moja tukapata kinyago. Sisi Ujiji tumekuwa tukizungumza na wazazi sana, lakini tukionyesha kwamba mji wa Ujiji ni mji wa wastaarabu, mji wa watu ambao walisoma mapema, mji wa waungwana, mji wa wapenda maendeleo, na ndio maana hata upinzani katika mkoa mzima wa Kigoma ukawa Ujiji, kwamba sisi ni watu ambao tunapenda maendeleo. Lakini sasa hivi ni ajabu, watoto 37 wasichana walifeli. 30 ndio. Watoto 30 wasichana walifeli kwa sababu ya wakina mama kuwapa shuka kufuma sana, waambie waoshe vyombo muda wote na mambo mengine. Lakini pia na wavulana walifeli kama 12, lakini wasichana ndio wameifanya hii shule safari hii drop. 30 na kidogo wote walifeli kabisa. Lakini marks tunazozipata sisi ni marks za chini, na ndio maana utakuta wastani wa C walikuwa ni wengi hapa na bado hawajapata nafasi. Kichongoni, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kichongoni. Tumeanza kuletewa watoto 200 ambao wataanza form 1, na sasa tumeletewa wanafunzi wengine wameongezwa 130. Kwa hiyo form 1 tu pale itakuwa na watoto 330, na madarasa hayatoshi na viti havitoshi, madawati. Tumeamua zile maabara zilizokuwa zinajengwa sasa zitumike kuwafundisha watoto pale. Maabara itumike ile ile iliyokuwepo moja ile, lakini watoto wote wa Ujiji wapate nafasi 330, na walimu hapo itakiwa waongezwe sasa, kwa sababu mwaka jana pia tulipata load kidogo, nafikiri 200 na kidogo. Kwa hiyo form 1 na form 2 tu tunao wanafunzi 500 na kidogo. Sasa sisi hapa tunaambiana kila siku, kwa nini tunafeli? Kipampa wanafaulu, sisi na Kipampa ni kilomita 1. Wale watoto wanaosoma Kipampa ndio watoto wa Ujiji kama hawa hawa tulionao. Kwa nini Kipampa wafaulu na sisi tufeli? Kipampa watoka mwaka jana wa pili na mwaka huu ni wa pili. Ni shule inafanyiwa mfano bora katika vikao mbalimbali tunavyokaa viongozi. Nasikia wanasema Kipampa. Tumefanya kikao kimoja Kasulu, wameitaja Kipampa kwamba ni shule bora katika shule zilizoko katika mkoa wa Kigoma, Kipampa. Lakini katika shule 10 zilizotajwa, Ujiji imetajwa kwamba ni shule ambazo zinaonekana sio bora.
Niseme ni walimu ndio sio bora, wanafunzi sio bora, kamati ya shule sio bora, wazazi sio bora. Sasa nafikiri ni jambo la kujieleza, kujijua sisi wenyewe. Kwa kweli hali ni mbaya. Yaani hata tunasema wanafunzi wengine waje wakasome bure, wanafunzi hawaji. Na unapita mtaani wakutana nao, na saa 6 wanapewa ugali na mama yao, mama zao na baba zao. Labda leo inawezekana ikawa ni fursa nzuri ya kuja kuweka mikakati mizuri, mikakati mama na baba ya kuweza kufanya shule hii iweze kutoa wanafunzi wengi wa kwenda sekondari mwaka kesho. Walimu tunashindwa. Shule hii ina wanafunzi wangapi sasa hivi? Pamoja na wapya wameandikishwa. Kutoa darasa la 7 lililopita, kutoa na hawa ambao watakuwa wameandikishwa darasa la kwanza kuingia na nursery, tuna wanafunzi 1100. Lakini shule hii inaongozwa kwa na walimu wanawake. Walimu wanawake, ndugu zangu, ni wavivu. Ndio tuna bahati mbaya hiyo moja. Yaani walimu wanawake nakwambieni kabisa ni wavivu. Lakini ndio walimu tumepewa sisi, wizara inawajua wale walimu. Na hiyo kazi ni ya mwalimu mkuu, atusaidie. Katika wazazi ni wachache wenye kujua utaratibu wa ualimu. Kwa mfano mimi nilikwenda kozi ya ualimu, najua. Na ninaweza kuja nikakuta mwalimu anakosea hata kufundisha, anakosea taratibu za shule, lakini si rahisi kufika na kumwambia kwamba wewe unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini mwalimu mkuu anaweza kufanya jambo hilo. Lakini pia walimu wetu tulionao hapa sisi ni wachache. Inafikia mwalimu mmoja anasomesha wanafunzi 200, kama darasa la tatu hivi, la pili na ili la nne, ili ni lodi ya wanafunzi. Yaani mwalimu anaweza kama sauti kidogo, anaweza kuwa anasema wala hata wale wanafunzi wako kule mwisho wasimsikie. Hii ndio hali halisi iliyopo hapa. Kama watoto wetu tutawafundisha kutokea majumbani, wakifika wawe na nidhamu ya shule. Mwalimu anaweza kumaliza kipindi kwa anawaambia nyie acheni fujo. Kipindi dakika 40, dakika 20 anapoteza katika kukataza fujo tu. Akianza kufundisha hata kipindi kinakwisha wala hajamaliza mada aliyokusudia. Sasa wazazi kwa leo, ninyi sasa mje mkatuchangie michango hapa ambayo itatufanya shule yetu iende vizuri. Na unajua sasa hivi wanafunzi wanaelewa tofauti na mwanafunzi wa zamani. Sasa hivi hata ukipiga viboko zaidi ya viboko vitatu, ni lazima iwepo taarifa inayosema wewe umpiga mtoto zaidi ya viboko vitatu. Na force, nguvu ile unayotumia pia ipimwe, sio kiboko liwe linene hivi na yaani wakati unapiga unaanza kuruka lakini unapiga, unaitwa kupiga. Lakini wapo walimu wachache hawafuati utaratibu wa shule, wapo. Lakini tunasema ni jambo ambalo lipo. Mwalimu ana uwezo wa kukasirika, hasira ikapita kiasi, kama vile vile naona uwezo wa kukasirika nyumbani ukampiga mtoto mpaka kiwango cha mwisho. Lakini tunachosema sisi tunataka ufaulu kwanza, na walimu watatuzungumzia na wenyewe, kwa nini shule yao nayo na mara ipande. Mwaka jana tulikuwa wa 32, sasa hivi tuko watu 40 na ngapi? 40 na ngapi? Watu 42.
Katika shule 40 na ngapi? Katika shule 47.